Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo ameiposti Princess Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unavyoambiwa nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoka, simba hawezi kuzaa nyoka, simba anazaa simba. Basi Princess Tiffah ameendelea kuudhihirisha msemo huu baada ya kuiposti video hii. Mtoto huyu wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ameweza kushare video ambayo inamwonyesha akionyesha kipaji chake kikubwa sana cha kuimba. Ikumbukwe Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kwenye moja ya interview akidai ya kwamba hapendi watoto wake wawe kama yeye, yani watoto wake wafate njia zake, yani hapendi watoto wake wawe wasanii. Kitendo hicho kimempelekea mtoto huyu kuweza kuandika moja kati ya caption akiwasihi mashabiki ambao wameitazama video hiyo wasimwambie baba yake. Hebu acha tusome kile ambacho amekiandika then tuje tumsikilize akituonyesha kipaji chake kikubwa kabisa hicho cha kuimba. Please don't tell my daddy I can sing. Okay, hear it. Tafadhali usimwambie baba yangu naweza kuimba. Sawa, hii hapa. Akaweza kuposti video hiyo ambayo inamwonyesha akiwa anaimba, ila ametutahadharisha kwamba tusimwambie baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz kwamba kama yeye anaweza kuimba. Hebu acha tumsikilize Tiffah kwenye video hii.
I'm gonna sing this song. It's a very special song to me. You have a clock at my phone that I put it on the bed. What have I done to my life? Been sitting at the mirror for 1 year. Haven't checked the time on the clock. Has been an hour. Do you have a new love? Tell me if you're in love. Tell me if you have an eye. Tell me you're okay. I'm thinking what you thinking. So sit by the window, ride it like a river. Shut your mouth, hold me like a river, like a river, like a river, like a river. Ah, ah. Thanks for the song.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Princess mtoto huyu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ameweza kutusii na kutuambia kwamba tusimwambie baba yake mzazi kwamba yeye anaweza kuimba. Baba yake mzazi alishawahi kuzungumza na kudai ya kwamba watoto wake anatamani sana wawe wafanyabiashara, anatamani sana wasimamie vile vitu ambavyo yeye amevianzisha kama labda media, sijui na mambo mengine ambayo Diamond Platnumz anayafanya. Hataki watoto wake wawe wasanii kwa sababu anajua heka heka ambazo amezipitia, na yeye hapendi watoto wake wapite kwenye njia hiyo, kitu ambacho anafikiria ndio maana kimempelekea mtoto huyu kuweza kuandika ujumbe huu akitusia kwamba tusimwambie baba yake mzazi kama yeye anaweza kuimba. Aliweka emoji safi kabisa za muziki, lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba baby girl student education skills and the God hands I will come to automatic my Lord Jesus I love you so much my ma and another beautiful Princess Tiffah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeamua kututesa mashangazi zako, akaweka emoji za kucheka. Najua Esma hujaelewa kabisa, ila kipaji kipo. Ambiwa mtoto huyu ameamua kuwatesa mashangazi zake kwa lugha ambayo ameitumia Kiingereza. Anaambiwa akamsii Esma kwamba hajaelewa kitu chochote, ila kipaji kwa mtoto huyu kipo. Unajua mtoto huyu amekuwa akionyesha vipaji mbalimbali, kipaji cha kucheza mpira tumekiona, kipaji cha kucheza mziki tumekiona, kipaji cha kuimba ndo kama hiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utajamba shauri yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Hakika una kipaji, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imba mama, tamba Baba Levo, msemaji wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba yako hataki uwe mwanamuziki. Nafikiria huyu naye amekumbuka kile ambacho Diamond Platnumz alishawahi kukizungumza kwamba baba yake hakutaka kabisa mtoto huyu awe mwanamuziki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Latiffah, baba yako alishasema hataki uwe msanii, imba tu kujifurahisha. Shangazi yako hapa tutakubruza na kukukumbusha. Naambiwa baba yake mzazi aliwahi kuzungumza. Kwa hiyo mashangazi wao ni kusimamia kile ambacho aliwahi kuzungumza baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Na aliweka wazi kabisa, ilikuwa ni interview, na akazungumza kwamba watoto wake hatamani sana wapite kwenye njia ambayo yeye alipita. Yeye anatamani watoto wake wawe wafanye biashara na kusimamia mali zake. Beautiful Rita Dangote. Lakini haya, Diamond Platnumz, mpeleke binti yako kwa S2Ks. Oh, baba sasa hataki. Lakini huyu hapa akaja akasema oho, wow, amazing. Akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji za fire. Hakika ni video ambayo imewafurahisha sana mashabiki na ameweza kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii ambayo inamuonyesha mtoto huyu akionyesha kipaji chake kikubwa kabisa cha kuimba. Hebu andika maoni yako. Je, maoni yako ni nini? Dondosha komenti yako hapo kwenye uwanja wa komenti, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.